Jahazi TV.
Kwa majina naitwa Andrea Joseph Chiniko, ni mkazi wa mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa mjini, kata ya Kilosa, mtaa wa Frelimo C. Napenda kuwasisitiza vijana wenzangu wa Tanzania wenzangu kuwa na huruka za kuweza kushawishiwa kufanya maandamano nchini Tanzania, kuweka Watanzania waweke kwenye hali ngumu ya uduni ya maisha yao. Na watu wa ushawishi ni watu wanaokaa Marekani, hawajui pasipoti zao ziko wapi, hawajui maisha yao wanaishije. Na alichokifanya tarehe 29 2025 Oktoba ilikuwa sio maandamano, kwa sababu sheria ya maandamano yanatakiwa yawe na ulinzi wa jeshi la polisi na kibali dhahiri kutoka jeshi la polisi. Sasa yale ilikuwa ni uvunjifu wa amani, kwa sababu walikuwa wanabomoa maduka ya watu, wanaiba simu za watu, wanabomoa maduka ya watu, wanaiba gesi za watu, wanakuja wanachoma magari ya watu, wanachoma magari ya mwendo kasi. Wa Tanzania wanapata shida, na wazazi wao wanajua ndio tegemezi wamewazaa, watafute kazi, wafanye kazi, waweze kuwasaidia wazazi wao na kizazi chao vijavyo, lakini wao wanakuwa na huru, watakuwa kufanya uchochezi wa kufanya maandamano ambayo hayana udhibiti wala hayapo kiserikali zaidi. Nipende kuwapongeza jeshi la polisi kwa ushirikiano walioweka na mshikamano walioweka kutetea wananchi na mali zao zote mpaka hapo walipofika, mpaka nchi imekaa sehemu zake na ikaa sehemu sahihi ambayo ni madhubuti, ambao wana Tanzania wanapenda kukaa katika mazingira ya amani. Na ukizingatia Watanzania sisi ni maskini wa hali ya chini sana, ambao tunastahili kwa nguvu zetu sisi wenyewe kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo nipende kuwasihi vijana wenzangu, cha kufanya yaani kabisa watafute wafanye kazi zao, waweze kulea familia yao, familia zao, wazazi wao na vizazi vijavyo. Wasipende kuchochewa kufanya vurugu ambazo hazina msingi kwa Tanzania. Kuacha wazazi wetu wanaishi maisha ya shida, wanabaki ndani wamechoka, na wenyewe warudi nyumbani wamechoka, wanakosa ushirikiano wa kifamilia. Niwape pole Watanzania wenzangu kwa hizi zilizotokea. Walifunga biashara zao, uchumi ulishuka Tanzania, na sisi Tanzania ni matajiri, kila kitu tulicho nacho, lakini tunategemea nguvu zetu sisi wenyewe wa Tanzania.
Kitu ambacho nataka mimi nikizungumzie kuhusiana na madhara ambayo yaliweza kujitokeza tarehe 29 Oktoba. Madhara yale yalikuwa ni makubwa sana, sababu ukiangalia vijana walikuwa wanafuata mkumbo kwa maana ya kufanya maandamano pasipo kujua nini wanachokidai. Kwanza tulishuhudia wakifanya mambo makubwa sana, wakichoma matairi barabarani, ambapo moja kwa moja tunaona ni madhara ni makubwa, kwa sababu barabara inapochomwa hii imetengenezwa kwa lami. Moja kwa moja leo ukipita mle ambamo waliweka washa moto, unakuta lami imeharibika. Kwa hiyo tayari serikali imeingia hasara ya kuweza kurekebisha lami. Moja kwa moja tunaona kabisa ni madhara makubwa ambayo tuweza kuyapata, lakini pia tunaangalia waliweza kuchoma pia ofisi za serikali za mitaa. Moja kwa moja serikali inaingia tayari hasara, maana sasa hizi tayari kuna urekebishaji wa zile miundombinu ambayo iliharibika, lakini pia vituo vya polisi viliweza kuchomwa. Yote hii ni madhara ambayo yaliweza kutokea kwa sababu ya maandamano yale ya tarehe 29 Oktoba. Na mimi cha kwanza tu kusema kama afisa usafirishaji niliweza kupata madhara. Kwanza kabisa sikuweza kufanya kazi, lakini hatukuweza kupata. Lakini cha kushukuru, kuna maandamano mengine yalikuwa mpango, lakini vijana waliweza kuelewa, vijana kama mimi tuliweza kuelewa. Kulikuwa hakuna sababu, walikuwa hakuna sababu ya kuweza kufuata mkumbo tena, kwa sababu mkumbo unapofuata mkumbo lazima unajua kuna madhara yake. Kila kitu kinapofanyika lazima kinakuwa kina negative impact, kwa maana kina madhara yake. Kwa hiyo sitamani tena kuona madhara yale yanajirudia katika taifa letu, kwa maana taifa letu ni taifa la amani. Tunatamani kabisa amani iendelee kuwepo, na sisi ndo vijana, taifa la kesho. Sasa sisi kama taifa la kesho tunatamani kabisa tuone kesho taifa hili linaendelea kuwa na amani. Cha kuweza kusema tu mimi tu ushauri wangu kwa vijana wenzangu, vijana kama vijana, tuache kufuata mkumbo, tuangalie vitu ambavyo sisi vitatupa faida, kwa maana tutaitengenezea kipato. Hii mitandao ya kijamii, ujio wa mitandao ya kijamii leo hii dunia iko kama kijiji, kwa sababu hii mitandao kwanza kabisa imekuja lengo sisi kwanza kujielimisha, kwa sababu unaweza kuelimika kupitia mitandao ya kijamii.
Kwa jina naitwa Zuberi Isa Mapila, ni afisa usafirishaji mkoa wa Iringa. Sisi kama maafisa usafirishaji mkoa wa Iringa, sisi hatuna shaka. Sisi kwanza tunatamani sana tuendelee kuishi kwa amani, kwa sababu tumezoea kutafuta mkate wetu wa kila siku. Lakini hizi lockdown ambazo zilitokea, sisi zimetufunza vitu vingi, kwamba kukaa ndani sio kuzuri, kukaa ndani ni changamoto. Tuna kila sababu kwanza ya kuishukuru serikali kuhakikisha kwamba hakuna aliyezulika kwa sasa, kila kitu kiko sawa. Vijana tunafuata sana mikumbo, tunakuwa na miamko. Kwa hiyo kikubwa tuondoe miamko. Sisi kama maafisa usafirishaji hatutakuwa tena na miamko, kwa sababu tumeona madhara yake. Miamko sio mizuri, kufuatilia mitandao, vitu ambavyo vitatusababishia changamoto sisi wenyewe.
Sisi kwetu tumeona hiyo haitatufaa. Ni vyema tukawa wapole, tufanye kazi, tutafute mkate wetu wa kila siku. Unakaa ndani, sisi bodaboda maisha yetu lazima utoke nje ukatafute riziki, alafu baada hapo ndo mambo mengine yaendelee. Ukilala ndani siku moja, bosi anakuwa ajala, mimi mwenyewe sijala, familia yangu haijala, hakuna jambo ambalo linaendelea ambalo litakuwa ni salama. Au kina Mange Kimambi au sisi sio sehemu yetu, kwa sababu hatuwezi sisi kuhamasishwa na mtu yuko zake nje huko, sisi tuko hapa. Tukizulika tunazulika sisi peke yetu, yeye anakuwa yupo. Na taifa hili sio sehemu ya kutumia nguvu. Sisi tumezoea kukaa chini na kuyajenga, na tuseme tu kwamba sisi tutakuwa tuko tofauti na wale.
Jahazi TV.